Wanaita kati ya timu ya Yanga na timu ya Simba. Sasa makubwa tuliojadili kwanza ni kuhakikisha kwamba mechi hiyo inachezwa vizuri na inakwisha vizuri salama salimini bila ya kuwa na matatizo yoyote yale. Kwa hiyo kama mnavyoona tumekuwa na kikao na Yanga, tumekuwa kikao na Simba, bodi ya ligi wapo, makamanda mbalimbali wapo na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa ujumla wake vipo katika kikao hiki, tukiwa tunajaribu kusovu matatizo ambayo yamekuwa yanapatikana. Moja kati ya mambo hayo ni kwamba kwanza tutafunga barabara hii ya Duse kama ilivyo kawaida, na tutakuwa tunatumia barabara moja na magari. Kwa hiyo kutakuwa na geti la kwanza ambalo kutakuwa na askari wakikagua, lakini vile vile kutakuwa na geti la pili ambalo litathibitisha kwamba mtu huyu anayeingia na gari kwanza ana ticket, lakini vile vile ana pasi ya gari yake kwa ajili ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa ninapenda tuwajuze Watanzania wenzetu kwamba watakayekuja na magari hawana haja ya kupita upande wa Duse huu kwa sababu barabara itakuwa imefungwa. Na vile vile tumetenga eneo maalum la parking ya magari, itakuwa nyuma ya viwanja vyetu hivi, eneo hilo la wazi ambalo kuna majengo ya BMT zamani pale, tumetenga eneo lile ili watakayekuwa wanakuja basi kwa kutumia barabara hiyo ya Kariakoo chini huku wahakikishe wanakuja kupaki magari yao hapo. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano. Kama mtakumbuka mechi iliyopita ilichukua mtu zaidi ya masaa mawili matatu kutoka Duse mpaka kuingia uwanjani hapa. Sasa hilo tunataka tuondokane nalo. Lakini la pili ambalo watu hawajalizoea sana itakuwa ni mabadiliko kwenye VVIP yetu. VVIP yetu tumefanya mabadiliko kwa maana ya kwamba nyie wote ni mashahidi kwamba mara nyingi watu wamekuwa wanajazana sana pale VVIP, na kusema ukweli tumeshusha sana hadhi yake. Sasa tunataka VVIP hadhi yake iwe ya VVIP kweli kweli. Wanakuja viongozi wetu mbalimbali wa taifa hili, wanakuja viongozi mbalimbali wa serikali, lakini na viongozi wa vyombo mbalimbali. Lakini sasa inakuwa na msongamano, mtu anakuja anakosa kiti, nyakati nyingine tunagombea hata sambusa na vitu kama hivyo, tunataka kuirudisha kwenye hadhi yake. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho kutwa VVIP yote itakuwa ina mwaliko maalum. Itakuwa ina mwaliko maalum, na wenzetu bodi ya ligi wataongea baadaye kwamba watapewa kadi wale ambao wamealikwa na wataingia kwa kadi hizo. Na kwa bahati mbaya safari hii kama kadi itakuwa imeandikwa single alafu anayekuja akawa anaitwa jina lingine, haitaruhusu kuingia. Kwa hiyo ukipewa kadi tafadhali njoo wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni badiliko jingine ambalo limefanywa, na check up ya VVIP pia itaanzia chini kwenye geti hapa pa kuingilia. Lakini kingine ni kwamba kutakuwa na geti maalum kwa ajili ya watu wa VVIP A na VVIP B. Wametengewa karibu na geti la magari, kutakuwa na geti maalum ambao litakuwa linaingia wao watakayekuwa wanakuja bila usafiri. Kwa hiyo kutakuwa na askari maalum, watakuwa na geti lao maalum la kuhakikisha kwamba wanaingia bila ya matatizo yoyote. Geti la magari yataingia magari ambayo yatakuwa yamepewa kadi peke yake. Magari yatakayokuwa yana car pass ile ndio ambayo yataruhusiwa kuingia katika geti kubwa. Kwa hiyo hatuoni sababu yoyote ya kuwa na msongamano, hatutarajii mtu yoyote kuja pale bila ya kuwa na tiketi, kwa sababu pia hana sababu ya kuja pale, kwa sababu pale wataingia magari peke yake. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kusema kweli tungeomba wananchi watusaidie, washabiki wote watakayekuja wahakikishe kila mtu anaenda kwenye eneo lake ambalo anastahili. Lakini tiketi zimeanza kuuzwa na tunashukuru watu wameanza kununua tiketi. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni rai yetu kwa Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wananunua tiketi mapema. Pamoja na kwamba sisi tunapanga mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba Hapatatokea madhara yoyote na watu wanaingia comfortably. Lakini tungeomba pia wananchi na wenyewe wa play part yao. Kwanza wakate tiketi mapema ili kuondoa msongamano, lakini vile vile wahakikishe pia wanakuja uwanjani mapema. Imekuwa ni utamaduni wa sisi wa Tanzania, inakuwa kama tunaelezana vile. Wote tunakuja kwenye mechi ya tukio, tiketi zilikuwa zimeuzwa 10,000 tu, lakini walioingia uwanjani walikuwa ni 50,150. Ina maana watu 40,000 wamenunua tiketi siku ile ile ya tukio. Sasa inaleta msongamano mkubwa sana, inaleta usumbufu, mashine wakati mwingine zinazidiwa. Kwa hiyo tuombe wananchi, ni vizuri kuingia kistaarabu, wakaja mapema, wakahakikisha kwamba vyombo vimejipanga vya kutosha sana, kuhakikisha kwamba wanaokuja kistaarabu wataingia kistaarabu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila mtu anakwenda kukaa kwenye sehemu yake vizuri, na kutakuwa na watu wa kuelekeza sehemu za kukaa bila matatizo. Kwa hiyo tungeomba sana watu waheshimu hivyo. Sasa tumekuwa na tabia ya kuja bila kadi. Ninaomba kabisa kwamba kama huna mwaliko tafadhali, hasa VVIP, tunaomba msifike. Tunataraji kuwa na ugeni lakini mwenzangu kwenye mpira wa miguu, na bahati nzuri sasa hilo linasababisha tunapata wageni wakubwa mara kwa mara, na sisi tunataka tuendelee kujijengea sifa hiyo ili tuendelee kuaminika kuandaa mashindano makubwa, lakini tunajua tutafaidika kwa mengi kwa kuwa hivyo. Kwa hiyo tunataraji kuwa na ugeni mkubwa kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, lakini wahusika watasema. Kwa hiyo ni vyema sana tukaheshimu hizi taratibu. Wenzetu wanaangalia sana taratibu. Kwa hiyo tumepanga mengi, hata uwanjani kule jinsi ya kuingia tumepanga vile vile. Wataingia technical bench peke yake na wale ambao wanahusika kweli kuwa pale uwanjani. Kwa hiyo hatutaraji kusikia sijui komando sijui nani ameingia kule uwanjani. Ninaomba mtusaidie kuieleza hiyo na kuhakikisha kwamba watu wanaelewa. Na kubwa tutatumia barabara ya juu zaidi, lakini mtu aje na tiketi yake. Mtu asiwe na tiketi hana haja ya kufika Selcom, alafu Yanga na Simba watamalizia. Asante, karibu.
Asante mwenyekiti. Yeah. Asante mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama ya Uwanja wa Taifa, lakini pia ndio mkurugenzi wetu wa michezo wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Nakushukuru kwa utangulizi huo ambao umeanza kuzungumza. Mimi kama msimamizi wa mchezo huo tumejipanga vizuri katika kila eneo ambalo sisi tunahusika nalo. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kudumisha utamaduni wetu wa kujaza katika mchezo wa aina hiyo. Kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa michezo, tutakuwa na ugeni wa rais wa shirikisho la mpira la Afrika ndugu Ahmad Ahmad, lakini msingi wake wa kuja katika huo mchezo ni matukio ya mchezo wa aina hii uliopita baina ya Simba, aweze kuwa sehemu ya huo mchezo. Lakini ukitazama msingi mkubwa ni jinsi ambavyo uwanja ulivyokuwa umejaa, jinsi ambavyo tamaduni zile za michezo hii ya Kariakoo Derby ilivyo, watu wanataniana, watu wanashangilia bila kupigana, bila kuudhiana. Kwa hiyo kwa kweli kimemvutia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kwa hiyo akaomba kuwa sehemu ya mchezo. Lakini haji peke yake, anakuja na timu yake akiwemo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mchezo huu ulivyokuwa mkubwa na kuweza kuvutia hisia mbalimbali za viongozi wa mpira duniani. Kwa hiyo ombi langu mimi kama mwendeshaji sasa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania watajitokeza kwa wingi kuweza kujaza uwanja ili rais wa CAF aweze kutupa heshima nyingine zaidi ya heshima hii ya kuweza kuja kuwa sehemu ya huo mchezo. Taratibu zote za mchezo ziko vizuri kwa maana ya officials wote wako tayari, wameshataarifiwa, lakini pia vilabu viko tayari na Na nafikiri sisi sote ni mashuhuda katika michezo yao miwili ya nyuma, wote wameweza kufanya vizuri. Tumekuwa na vikao vya muda mrefu katika kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tukio hili kubwa katika nchi yetu linaanza salama na linakwisha salama. Jaribu kugusia eneo la VVIP. Kama mtu hujaalikwa kuweza kuingia katika VVIP, kwa kweli usijisumbue. Usijisumbue, ni vizuri ukatafuta ukaona utaratibu wa kukaa sehemu nyingine mbali na VIP. La mwisho tutakuwa na pre-match meeting siku moja kabla ya mchezo. Yote ni kutoa nafasi kwa hivi vilabu viwili kuweza kufanya maandalizi ya kiufundi kuelekea katika huo mchezo. Kwa hiyo ya kwetu sisi ndo hayo, lakini pia waandishi zetu bila kikomo na kwa kujitolea zaidi. Kwa hiyo tumewapa eneo maalum pale VVIPA upande ule wa kulia. Kwa hiyo mtakuwa na eneo lenu maalum pale la kuweza kufanya kazi. Na washukuru zaidi kwa kuweza kuwa sehemu ya uendelezaji wa mpira katika nchi yetu. Asanteni sana, shukrani.
Asante, nashukuru. Jalus, tukupisha hapa.
Tiketi ambazo ni za mchezo huu wa Kariakoo Derby kati ya Yanga na Simba ziko tayari kwa ajili ya kununuliwa. Watu wameshaanza kununua tiketi. Kwa hiyo kuna vituo mbali Ubungo stand, bus stand na kwenyewe zinapatikana. Big Bone Kariakoo, makao makuu ya Yanga Jangwani pale. Kuna tiketi, kuna mawakala wengi wanauza. Kwa hiyo kama uko maeneo hayo unaweza, kwa hiyo Jumamosi nzima kama unapita karibu na hapa, basi unaweza ukaja ukanunua tiketi yako. Zake Mbagala, Temeke Mwembe Yanga, Buguruni Sheli, Gongo la Mboto bus stand, kwenye maduka yote ya GSM Mall. Ya tiketi imewekwa ni rahisi sana, kwa mzunguko inakuwa ni shilingi 7,000. Kwenye viti vya orange ni shilingi 10,000. Kwa hiyo.
Mimi naitwa Ruhaga.
Safari mnapanda juu ya
Ndugu zangu waandishi, habari za mchana. Mchana. Kwa niaba ya uongozi mzima na bodi, tarehe 8 niseme Simba is also proud again, is proud again kusema kwamba inamleta tena president. Maanake the other time tulimleta president katika mechi na Kagera tulipobeba ubingwa. This time tunamleta dabi. Michezo ya dabi ina mambo yake dunia nzima, si Tanzania, dunia nzima. Kwa hiyo mchezo wa dabi lolote inaweza ikatokea.
Kasa aweze kuendelea na taratibu zake.
Chama cha soka, nazungumzia TFF na CEO hapo na vilabu na jeshi letu la polisi. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya. Pia mmefanya jambo jema kuandaa kitu kama hiki. Mimi swala langu lilikuwa moja tu kwamba waandishi wa habari saa hizi sisi ni watu muhimu sana. Lakini pale pamebadilisha taratibu za ulinzi muda mwingine mbele ya jeshi la polisi, kidogo polisi wanaweza kuelewa kwa sababu wanaweza kuwa kufahamu. Lakini tunataka mtuwekee taratibu ambazo zitakuwa nzuri. Kama vitatolewa vitambulisho au kama watatumia zile baji za Vodacom au kama tutakuwa tuna mlango maalum ili kuondoa ghadhabu, ili tusiwakwaze vyombo vya ulinzi na sisi wasikwaze, ili jambo letu liende vizuri. Wala kujua hapo mmejipanga vipi katika kuingia huko.
Yeah.
Swali langu lilikuwa linaongezea hapa hapa ili tulijibu jibu kwa pamoja. Kuza kama vile yani ugomvi. Toka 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 toka. Yani tunaomba tupewe utaratibu mzuri ili tufahamu.
Yeah. Nashukuru ndugu waandishi, kama nilivyoanza kuwazungumzia waandishi kitu kingine chochote. Kwa hiyo this time tumetambua huo mchango wenu kwenye mpira wa nchi. Kwa hiyo katika hilo eneo la kuingia tutakuwa na utaratibu maalum kama ambao watakuwa nao watu wa VVIP na VIPA, kwamba usiache kitambulisho chako ambacho kinakutambua kwamba we ni mwandishi ukaashumu kwamba watu ni wale wale, kwamba wananifahamu kwamba mimi ni mwandishi la
hivyo, ili msije mkajikuta mnakwenda na suma na kunyanyasana na vitu kama hivyo. Nafikiri ni mahojiano yafanyike katika sehemu ambayo ni husika. Kwa hiyo tunashukuru na kuingilia itakuwa ni pale A, lakini sasa vitambulisho ni muhimu sana kuvibeba.
ya muhimu sana.
Yeah. Na nyie mtusaidie, tunataka tupunguze haya mambo sana ya malalamishi. Wote tunataka mapato yaongezeke, vilabu vyetu hivi vipo kwenye hali ya dhaifu. Sasa ni lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha hii bure tunaipunguza.
Asante.
Cha kuongezea
Sasa linyosha kabla yako.
Naitwa Sada Kida, ni mwandishi wa Nipashe na Tanzania. Mimi naomba niombe ombi kwa upande wa Simba na Yanga. Huwa mara nyingi sana tuna mlango wa pale wanaopitia waandishi kwenye press, kwa sababu tumezuiliwa huu mlango mkubwa tumewekewa pale, lakini utakuja kuona katika hizi mechi mbili za dabi, kama Simba wanakuwepo kule, basi ule mlango wa kwetu wanazuia wao, au kama Yanga wanakwambia upande wa kule, basi ule mlango wanazuia wao. Tena sisi hatuna uhuru wa kuingia mpaka wao, kwa sababu wanasema si mambo yao hayo.
Mlango upi ule wa media?
Yeah. Kwa hiyo naomba hilo Simba na Yanga watoe elimu kwa wale makomando wao wanaokaa mlangoni, kwa sababu tunapigana nao kabisa, tunawasukuma, wanafanya kama wao ni uhuru katika ile sehemu.
Hilo ni la mkuu wa usalama ya, kwa hiyo nafikiri amelichukua atalifanyia kazi kuhakikisha kwamba mkoa.
Tafadhali sana tulishughulikie.
mimi